Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Waislamu, kabla sijatekeleza amri niliyoipewa na Sheikh Mwaipopo, nilikuwa nataka niombe kwamba wale wote ambao tuko mbali sogeni katika uwanja, na anayejitambua kuwa ni mtoto mdogo tunamuomba kwa heshima yake ya utoto akae chini ili katika kiti ampishe mkubwa wake. Anayejijua kwamba ni mtoto mdogo, awe wa kike wa kiume, akae chini katika majani, alafu hicho kiti amwachie mkubwa wake yote aliyekuwa karibu naye aweze kukaa. Na ndugu zetu ambao mko mbali, kwa heshima kubwa ya Uislamu na kwa heshima ya kikao hiki, nilikuwa ninakuombeni kwa niaba ya wakubwa viongozi wa shughuli hii, kwa niaba yao nilikuwa nakuombeni Waislamu wenzetu ambao mko mbali, wakina baba, tukae maeneo yetu. Wakina baba, viti bado ni vitupu, hata katika high table viti bado vipo na ni vitupu kabisa, na huu muhadhara ni kwa ajili yenu wakina mama wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, na nyinyi nafasi yenu kama mnavyowaona wakina mama wenzenu wamekaa kule. Inshallah, kwa machache haya na imani mtakuwa mmenielewa Waislamu na wale ambao sio Waislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Alhamdulillahi alladhi sarrafna hadha alhadara. Alhamdulillahi alladhi a'adhana huna.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana sahhil lana mimma nurid wa najjina min kulli ma nakhaf.
Amin. Amin.
Bifadlika ya latif ya latif ya latif.
Amin. Amin.
Ultuf bina fima jarrat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. Amin. Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Haya, nafikiri mkutano wetu umefunguliwa rasmi. Mkutano wetu umefunguliwa rasmi. Haya, ndugu zangu Waislamu, nafikiri mkutano wetu umefunguliwa rasmi. Kama tulivyosema, mkutano wa leo ni kwa ajili ya wachungaji, mabishop waliosilimu, mapastors, mabishop, mapadri waliosilimu. Na leo siri kubwa ya kanisa itatolewa kwenye jukwaa hili. Wa alaikum salam. Na leo hoja kubwa iliyoko hapa ni kuja kulikata miguu kanisa. Na wasiojua kanisa basi leo watalijua kanisa kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba kama kuna Mkristo asikilize vizuri sana. Sasa kama maneno yatakayozungumzwa na viongozi waliokuwa viongozi wa makanisa ya uongo, wao wawaambie kwamba nyinyi waongo hamkuwa viongozi. Haya ndio tunakuja kuyafanya hapa. Na kama atakuwa hajaelewa katika speech itakayotolewa, anaruhusiwa kuuliza. Na baada ya hapo, Uislamu milango iko wazi kusilimu. Dini yetu sio dini nzito wala ngumu, kwa sababu dini yetu haikuanzishwa na mtu, ni neema aliyotupa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa maana hiyo, tunaomba kwa wale Wakristo watege sikio vizuri, wasifikiri kwamba Waislamu wameandaa mkutano kwa ajili ya kuja kuwadhuru Waislamu Wakristo. Na vile vile tunamshukuru OSPD, japo kuna Wakristo na Waislamu walishirikiana, wanafiki wa Kiislamu na Wakristo wenye madhara katika mji wa Mombasa. Walikwenda mpaka kwa OCPD, Tanzania tunaita OCD, wakaenda kumwambia kwamba mkutano huu, wallahi, mkutano huu umeandaliwa rasmi kwa ajili ya kuja kutengeneza uchochezi ili kutaka kuanzisha vurugu ya kuanza kuwaua Wakristo. Sisi tumekuja kufanya uchochezi, tukuchocheeni nyinyi mkawaue Wakristo. Kwa bahati nzuri OCS alikuja hapa akaamuru mkutano huu ufungwe asubuhi kama saa 4. Lakini bahati nzuri ndugu yangu Abubakar Zehulo akapinga, akasema hatufungi mkutano. Bahati nzuri habari zikaenda kwa OCPD. OCPD akampigia simu OCS haraka sana, akamwambia na kutaka uwape kibali haraka sana Waislamu cha kufanya mkutano, kwa sababu Wakristo kila siku hufanya mkutano yao. Leo sisi tukiwanyima Waislamu kibali hicho, Huoni Waislamu wataangalia mimi kwa jicho baya? Ikalazimika OCS akatoa kibali, lakini anatoa kibali kwa shingo upande, kwa sababu wanafiki na makafiri walishirikiana kwenda kutaka kufunga mkutano huu. Kwa maana nzima tunashukuru kwa hilo, kulitambua hilo SPD kutoa kibali bila masharti yoyote. Kwa hiyo sisi tunaendelea na mkutano, angetoa asitoe, sisi tungefanya. Haya, tunaendelea hivyo hivyo tu, wapendwi mtu hapa hapa ni Mungu na mtume tu. Hata ukiniangalia mimi, ukiniweka jela nitahubiri, watasilimu askari jela na wafungwa. Ukiniacha ulaiani nitawasilimisha Wakristo. Ukinifunga naenda pepo, nitasilimisha vile vile kule jela. Ukiniua naenda peponi, kwa sababu dini yangu ya kweli. Sasa chagua pa kuniweka. Haya, tunaendelea sasa. Namkaribisha ndugu yangu Sheikh Hussein Yahya akasalimie na yeye kama dakika 3. Yeye ni kutoka Likoni inshallah, asalimie na ni mhadhiri maarufu sana katika mji wetu wa Mombasa. Tafadhali Sheikh, na usalimie dakika 3. Ingie katika mtanange maalum kabisa ili Wagalatia waanze kujipanga.
Ishawashwa tayari.
Ya video.
Mwambie kwa share. Ya imewaka.
Unafanyaga hivi? Si kwa tayari.
Sasa sitoe sauti basi.
Mbona itoe sauti? Eh?
Hiyo.
Lazima kama stima. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu ala al-Mustafa Rasulillah. Assalamu ala ahli baiti Rasulillah. Assalamu ala ummi al-mu'minina Khadijah al-Kamila zawjati Rasulillah. Assalamu ala ummi al-mu'minina. Assalamu ala umm al-Hasan wal-Husain Fatimah az-Zahra. Assalamu ala sairi sahabati Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Inshallah tumshukuru Allah ambaye katujalia kukutana kama hivi. Hii yote ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na twamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atufanikishie katika yale tunayoyataka na atupe ya kheri, atuepushie kila jambo la shari katika dunia na kesho akhira. Kama mlivyotangulia kusikia kwamba mkutano huu ni kwa ajili ya ndugu zetu ambao waliosilimu miaka ya zamani kidogo, ama na waliosilimu wageni hata kwa jana na juzi, viongozi ambao muhimu Waislamu kuwajua, kwa sababu Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Watu wakishatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi ni ndugu wale, pamoja na madhehebu watakayokuwa, lakini wote ni ndugu moja. Na kama tunavyosikia mitihani ambayo twaiona yetu sisi na wa upande mwingine kwamba haya ni mambo ya kawaida, lakini mimi tu vile sijapewa nafasi ya kuongea muda mrefu, cha muhimu tu ni kwamba nawahusia ndugu zangu Waislamu pamoja hata wasiokuwa Waislamu kwamba lazima watu wawe kitu kimoja, kwa sababu tunaishi watu tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kwanza watu kushirikiana katika kila hali, na hasa sisi Waislamu kuna umuhimu wa kushikamana katika mambo ya dini na mambo mengine yote yanayotuhusu. Mwenyezi Mungu ametuambia wa'tasimu Bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu msiwachane. Itakuwa ni hali yenye kuhuzunisha kwamba ikiwa sisi wenyewe kwa wenyewe yatokea wengine kupinga haya, wengine wakafanya haya. Kwa hivyo hii ni mitihani, na bado hatuchoki kusema kwamba Waislamu lazima wakitaka nusura ya Mwenyezi Mungu duniani na akhira ni watu washikamane katika kuendeleza dini ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innahu man kharaja min aljamaati faqad khala'a ribqata alislami fi unuqi, mtu yoyote ambaye atatoka katika umoja wa Waislamu wenzake, mwenye kuwakataa Waislamu wenzake katika harakati za dini, basi kavua pambo la Uislamu katika shingo yake, lile vazi la dini wao umelivua. Qalu, wakamuuliza Mtume, wa in salla wa swama ya Rasulallah, hivi hata akifunga akiwa aswali na mtu huyo atakuwa bado ametoka kwenye Uislamu? Mtume akamwambia naam, wa in salla wa swama illa an yarji'a, hata kama atakuwa aswali na afunga ametoka kwenye Uislamu mpaka arudi katika aya ya Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraqu. Kwa hivyo ndugu zangu, tusipoangalia makini katika Uislamu wetu, tusipoangalia makini katika nchi yetu ambayo tunaishi, ikawa watu wagombana, pengine watu hawaelewani, basi tutaweka ufisadi wa kimaisha. Kwanza uchumi tutaufisadi, itakuwa haupatikani. Pili, tutaikosa pepo ya Mwenyezi Mungu pia siku ya Kiyama. Kwa hivyo kuna umuhimu wa Waislamu inshallah wote kuweza kushikamana, kwa sababu mtume wetu ni mmoja, Rasulullah. Qur'ani yetu tunaosoma ni moja. Kwa hivyo kila mmoja atoe chuki kwa Muislamu mwingine. Hata Muislamu awe atoka wapi, atoka wapi, watu wote ni Waislamu. Nchi ndio zina majina na mipaka, lakini Uislamu hauna mpaka, hauna nchi fulani, wote ni watu wamoja. Hivi ndivyo ilivyo. Salatul Magharibi inayoswaliwa pengine Tanzania ndio inayoswaliwa Mombasa rakaa tatu ile ile. Uganda wanaswali hivyo hivyo. Kwa hivyo Uislamu hauna pengine sheria tofauti ya nchi hii, Waislamu hawa kivile, Waislamu wote dunia nzima sheria yao ni moja ile iliyotajwa na Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa hivyo tukija katika jambo la Uislamu, tumekuja kwenye jambo zito kwamba tuweze kushikamana na al-Islamu ni maana yake ni amani pia. Tuweze kuhakikisha kwamba tunadumisha umoja na amani na watu wanapendana. Nikimaliza, lazima tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu si wakati wa kutoa mawaidha. Wakati ujao inshallah tukijaliwa tutakutana, lakini tumuige Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri kiasi ambacho Mwenyezi Mungu akamsifu akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba Mtume wewe uko juu ya tabia nzuri, tabia njema. Moja katika hiyo tabia inatajwa katika suratu Ali Imran aya 59, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Hii ni katika tabia za Mtume kwamba yeye ni mtu rahimu, mtu laini kwa Waislamu, hata makafiri. Yeye Muhammad alikuwa sallam ni mtu mlaini, si mtu mwenye chuki wala mtu mwenye hasira, mwenye kuwakaripia watu. Kafiri mmoja alikuja mbele ya Mtume na masahaba wamekaa, haja silimu, lakini akasema Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ahada. Huyo alikuwa si Muislamu, kaja asema Mwenyezi Mungu ni rehemu mimi na Muhammad, hawa wakina Umar achana nao wote, wakina Abubakar. Na huyu mtu si Muislamu, aliona nini kwa Mtume? Husnul khuluqi, tabia njema. Inshallah, jazakumullahu khair kwa hizo nasaha chache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru Sheikh kwa nasaha hizo. Haya ndugu zangu, tunaendelea kwanza kutambulisha wageni wetu, ni wengi. Tunaye ndugu yetu sasa, yeye ni mtu wa Mombasa hapa hapa, ndugu yetu Abubakari Zehulo ambaye ni mhadhiri. Yeye kazaliwa katika Uislamu. Kwa hiyo utakwenda kusalimia dakika moja ili tufanye haraka haraka, tusimamishe mada hapo, na Wakristo bado wengine nafikiri ndio wanaingia ingia ili wasikilize nini kitakachozungumzwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'il mursalin, amma ba'd.
Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu Waislamu, kwanza nashukuru kwa kuwa leo ni mara ya kwanza, na kutoka juzi tulikuwa tunatangaza kwamba mkutano lazima uanze muda saa 8. Labda wengi wanajiuliza mbona mpaka dakika hii mkutano huu haujafanyika. Ndugu zangu Waislamu, ni sababu ambazo zilikuwa haziwezi kuepukika. Kama mlivyosikia, kwanza balaa hii ilianza jana. Wakati tunatangaza na gari, tumefikia maeneo ya Magongo pale, basi mwenye gari kapigiwa simu na ma CID, anaambiwa simamisha hiyo gari na hizo karatasi zitoe. Yeye kwa kuwa naye mwanadamu akaogopa, akasema toeni makaratasi. Tukaacha matangazo. Tukaja tukakaa shura, ndugu zangu Waislamu, tukapata habari kwamba jana kulikuwa na mkutano Mkomani. Mkutano huu Waislamu ni chama cha interfaith, yani ule mwingiliano wa kiimani. Siri hii Waislamu nawapa kwamba interfaith ndani yake ni kwamba Mkristo asimuudhi Muislamu kwa imani yake, wala Muislamu naye asiweze kumuudhi Mkristo kutokamana na imani yake. Sasa wakapitisha wakasema kwamba Biblia isisomwe hadharani au kwenye viwanja vya wazi. Wakapitisha wakasema Qur'ani isisomwe kwenye viwanja vya wazi. Sasa mimi kwanza nikajiuliza swali, sisi ndo wahusika, na alhamdulillah katika da'wa ya Bible na Qur'an watu wengi sana wameingia katika dini ya Allah tabaraka taala. Mbona sisi hatukushirikishwa? Tukakaa shura na wenzangu tukasema insha Allah kesho kwa ajili ya Allah mkutano, maadamu Waislamu tutawatangazia, tutakuwa wanafiki wakubwa ikiwa mkutano tutaufanya. Alhamdulillah, tenti hizi tumezifunga jana kwa sababu yuko mama mmoja kwa ajili ya Allah amejitolea, na insha Allah Allah amlipe kila la kheri duniani na kesho akhera, na viti takriban 400. Mama huyu mmoja akajitolea kwa ajili ya Allah, anajua thamani ya Uislamu, anajua thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katoa kwa ajili ya Allah. Mungu amfanyie wepesi na inshallah atukutanishe sisi sote pamoja katika janna. Basi baada ya kufunga leo ikabidi tuje asubuhi hapa kwa ajili ya kufunga hivi vyombo maspika. Kisha baadaye mimi nikaelekea ninakoelekea, nikamwacha ndugu yangu Shabani hapa nyuma. Kabla sijafika ninakokwenda nikapata simu ya OCS wa Makupa, ananiambia bwana, unacho kibali? Namwambia kibali mimi tayari nilipeleka maombi kwa OCPD baada ya kuwa nishaenda kwake. Nilikwenda kwake akaniambia kwa kuwa tension Mombasa iko juu, basi nenda juu. Nikaenda kwa OCPD. Nilipofika kwa OCPD kule akaniambia nitakujibu tarehe 20, na maana jana. Unaona, kupitia njia ya barua, yani posta. Nilipofika jana kule kuangalia hakuna barua yote imeletwa. Sasa hizi rumors kazi zinaendelea. Tukasema kwamba lazima tuende tukamwangalie, lakini baadhi ya rai za wengi kasema maadamu maombi tushapeleka na sisi ni Waislamu na tuna haki katika nchi, basi haina haja ya kwenda. Sasa mwendo kama saa 4:30 saa 5 nimetoka, ndugu yangu Shabani akawa hapa amefatwa kwamba afunge mkutano, la si watoe kibali, la sivyo mkutano ufungwe. Kanipigia simu OCS, kwa kweli hakuongea vibaya, amesema tu naomba tu uende zako kwa OCPD. Nilipofika kwa OCPD kule, ukifika kwa OCPD baadaye nimtembelee kule Makupa. Basi nikamwambia nipe muda kama saa 8 nitakuwa nitawatembelea, wewe saa 9:30 ule mwingine saa 8. Basi nilikwenda Waislamu, nimekwenda mimi kwa OCPD pale Aban. Nilipoenda OCPD, Waislamu ni mtu mzuri sana, nikakaa naye vizuri, akaelezea vipi, kwa nini nyinyi hamjapewa hichi kibali. Tukamwambia tunasubiri barua yako. Pale pale akachukua simu akampigia mdogo wake ambaye ni OCS kwamba OCS Kenya nzima ndo anafaa kutoa nini? Kutoa vibali. Kwa nini hujapeana vibali havi vijana wa Kiislamu? Sasa sikizeni Waislamu, naja katika pointi muhimu, niregeshe maiki. Ilikuwa ni salamu, lakini ni mambo yananitia uchungu sana. Naja kwenye point. Sasa bwana OCPD nimekaa naye pale, anasema, akampigia simu OCS akamwambia, ikiwa Wakristo mnawapatia vibali kwa ajili ya kufanya mikutano yao, unataka Waislamu watuelewe vipi ikiwa tutawanyima vibali? Huyu ni Mkristo. Wallahi tena, unataka Waislamu watuelewe vipi?
Kama Wakristo tunawapatia vibali, Waislamu tunawanyima. Lazima tutende haki. Waislamu ni Wakenya na Wakristo ni Wakenya. Toa kibali OCS. Wallahi nasema kweli, unaposimama kwa ajili ya haki, Allah mwenyewe upiana watu akaitetea hii dini yake. Ndugu zangu Waislamu, pale pale akasema, jana mimi nilikuwa katika mkutano wa Mkomani OCPD. Anasema ikapitishwa hoja kwamba mkutano wa leo ufungwe, na waliokuwako pale ilikuwa ni chama cha Interfaith, mwingiliano wa kiimani. Waislamu walikuwako na Wakristo walikuwako, wakasema mkutano huu ufungwe. Mimi kama OCPD nikasema hapana, hatuwezi funga mkutano wa Waislamu. Takbiri Waislamu! Yaani Waislamu sijui tunaelekea wapi, sijui tunaelekea wapi. Mtume leo anatukanwa, hakuna watu kama hawa wanaweza sema wakatoa fatwa kwa Waislamu wafanye kitu gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatukana mtu maisha yake yote, hajamkosea mtu maisha yake yote. Mayahudi na Manaswara wanachuki naye mpaka kiyama. Leo Waislamu badala tumtetee mtume, tunakuwa sisi ndo wa kwanza kupigana vita. Sasa wallahi nilimwambia ndugu yangu Sheikh Mwaipopo huyu, nilimwambia nyinyi ni wageni mnatoka Tanzania, hapa Kenya tunajuana, hapa Mombasa tunajuana. Sasa wewe hii ngoma niachie mimi. Sasa sisemi kwa ubaya, kama OCPD angekataa, angekubali, muhadhara ungefanyika. Au mnasemaje Waislamu? Au mnasemaje? Ndiyo, kwa sababu ni haki yetu. Kwanza kuna ile confirmation letter, kama kuelezea kwamba tuko mahali fulani, na kama kuna jambo lolote la insecurity, basi serikali ina haki ya kuleta polisi kuja kutulinda hapa. OCS maskini yuko ofisini anapigwa simu na Wakristo kwamba Waislamu watakulepua mabomu uwanjani Tononoka. Nikamwambia inaingia akilini kweli? Watu wamekaa chandarua, kina mama wako hapa, watoto wako hapa, tupige mabomu? Kwani mabomu ndio Waislamu ndio wako nao peke yao? Mbona yule mchungaji kule Nairobi kule alishikwa na mabomu na akaachiliwa na bondi, mpaka sasa yuko huru, hajaitwa gaidi. Kwa nini Muislamu anaitwa gaidi? Sitaongea mengi, inshallah nikirudi nitazungumza mengi hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Vizuri sana ndugu yangu Abubakar. Naam, hivyo hivyo tu. Hapendi mtu hapa, ni Mungu na mtume. Sasa na mkaribisha ndugu yetu Profesa Mohamed, yeye ni mhadhiri wetu hapa Mombasa, na yeye azungumze dakika 2 tu, zikifika naye namgongea mic. Kwa hiyo tafadhali shekhe, dakika 2 na wewe. Baada ya dakika 2 naanza kupandisha wachungaji mmoja baada ya mmoja, mjiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waislamu hawajakula. Nataka takbir, yani ni feel yani. Takbir! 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 Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa movie ya kutukanwa, ya kutusi. Tumefanya nini sisi? Mtume huyu ndio alikuwa tutetee sisi siku ya kiyama, siku harka zake. Mtoto mchanga aweza akaunuka ana mvi zinamjaa tele. Fikiria itakuwa ni muda uko aina gani wakati huo. Leo anatukanwa, anatusi, sisi tunyamaza kimya, yaishe hivi hivi. Yaani tia machungu mimi. Wamezumbua kila aina ya balaa kutupotosha watoto wetu. Na wametumia njia nyingi za kutukana, lakini sisi hatuelewi. Waislamu, nitawaambia jambo moja ambalo sidhani kama mwalijua. iPhone 4, iPhone kampuni ya Apple Macintosh, kwamba kila atakaonunua Muislamu simu namna hii ya iPhone, basi wewe unatoa asilimia kadhaa za kujenga Maka feki in Manhattan, America. Leo kumejengwa Maka feki Amerika, Manhattan, na walojenga ni Apple, kampuni ya Apple ambao wana laptop na iPhones ndio simu zao. iPad pia ni mmoja wao.
Hii Maka haikufanywa kwamba ni ya ibada, bali ni ya baa. Watafuta nini hao watu? Tulizane. Inaposema wala tarda annaka alyahuda wala nasara hata tattabi'a millatahum, na atoridhia mayahudi na manasara mpaka mufate mila zao. Watafanya kila namna kupotosha umma wa Kiislamu ili muwafate wao, lakini wasahau jambo moja kwamba hii ni pepo yao, jahannam wana moto, na sisi ni jela yetu hapa. Tutapata dhiki, tutateseka, lakini sisi tuna pepo ambayo tuijulia. Ndio maana tuko radhi kwa kivovote. Imani imetujaa, tuko radhi vovote. Sisi tunajua kesho twalipwa pepo. Kuna zaidi ya hiyo Waislamu? Si tuona zile movie tukaona basi tukipata wazungu kama wale ndio vote. Kuna huru lane ambao sisi ndio tuitarajia huko. Mfano wake yasemekana angekuwa ametoa kichwa tu katika mbingu, ametoa kichwa tu dunia imwangalie, basi umma wa Kiislamu wanaume nusu wangezimia. Nusu ya Waislamu, nusu wa umma mzima duniani wanaume wangezimia kwa kuona tu lile uso unavong'ara. Harufu mpaka kiyama kingesimama, harufu yake inaitwa mask kama aludi. Mpaka kiyama kisimame, harufu bado ungekuwa mwaisikia kwa kutoka tu akaangalia watu wachungulia rege zake juu. Tunataka nini tena Waislamu? Wallahi sina mengi, maana sisi tukishika mic tutazungumza mpaka kesho. Shukrani.
Asante shekhe wangu, nashukuru kwa nasaha hizo. Sasa ni wakati wa kusalimia ndugu yetu kutoka Nairobi, kanisa la PAG maarufu, sio Mkristo huyo, ni Muislamu maarufu kama Salim Deda, ni mhadhiri maarufu sana kule Nairobi, kutoka katika eneo la Eastleigh, na yeye vile vile alisilimu, lakini atazungumza, anakuja kusalimia tu. Karibu shekhe wangu, ndugu yangu katika imani. Huyu aliwahi kupata accident kubwa sana akienda kufanya kazi ya dawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala islam dina wa ja'ala al-Qur'anu al-karim kitabuna wa ja'ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulina wa nabiyina wa thabit dini al-islam haythu qala wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama ndugu zangu, mimi nilikuwa nimetoka Nairobi, nimefika leo na furaha, lakini kufika hapa nimepata masikitiko. Nikiwa nakuja kushirikiana na wenzangu ili tuweze kuzungumza ni kwa nini tuliwacha Ukristo tukawa ni Waislamu. Hili ni jambo la kujivunia, au sio Waislamu? Lakini kufika hapa ninaona kama niko nchi nyingine. Sijui kama ni Kenya au ndio inasemekana sio Kenya, sijui. Maana nafikiri hata OCS anasema pia Mombasa si Kenya. Nisemeni kwa nini? Utashangaa nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu leo ingekuwa sheria katiba walioitunga wenyewe katika kiwanja cha Uhuru Park wakaweka seal. Article 150 of the new Kenya Constitution states that each and every Kenyan has a freedom of assembly. Watakuuliza kibali, nasema kama yuko hajasoma, he must go back to school. We want to request President Kibaki and Prime Minister to take Kenyan police back to school wakasome katiba mpya. Hamuhitaji kibali kuweka mkutano huu. Hivi ndivyo inavyosema katiba mpya. Tusibabaishwe na yote. We are not second citizen class of this Republic of Kenya. We are first. Na kama wewe unafikiri ni Mkenya kunishinda, tupatane. Na kama kuna mtu alikuwa anapinga, wallahi ndugu zangu na wachukulia, tutampeleka kotini tumushtaki na atafungwa. Anaivunja katiba.
Anakuja kutangazwa hapa Mwenyezi Mungu la ilaha Muhammadi. Na tunatangaza Waislamu ni uoga wetu sisi Waislamu. Tumekuwa leo tunanyanyaswa. Wakristo wamekuja nchi hii tukawakaribisha ndugu zangu. The official religion of this country it is Islam. Angalia pesa za uhuru wa Kenya 1963 zimeandikwa na lugha ya Kiarabu shilingi 100. The first missionary kustep katika nchi alikuwa ni Dr. Kraft, akaenda kujenga shule huko na kanisa. Miaka 150 haijakwisha. Na ninatoa zawadi kwa Mkristo yote shilingi 10,000 na tikiti ya ndege aende mahali yote anataka. Anipe kanisa moja ina miaka 150 kwa nchi. Tumuoneshe misikiti, wacha Mombasa, wacha North Eastern, Kakamega kule nimetoka Mumias, tuna msikiti una miaka 200, kina Mbongo Mumia walikuwa Waislamu. Hakuna kanisa ina miaka 150 ndani ya Western Kenya. Hakuna, wala Kenya nzima. Waislamu tumelala na historia, tunajibembeleza, tunanyanyaswa. Hakuna hiyo time ndugu yangu Waislamu. Tusimameni. Uislamu ni amani, Waislamu ni watu wa amani. Tunasema hivi, isichukuliwe amani yetu tukachokozwa. Tusichukuliwe hivyo. Sisi ni watu wa amani, hatumdhulumu yoyote na hatukubali kudhulumiwa. Hatunyanyasi mtu na hatukubali kunyanyaswa sisi. Hivi ndivyo Uislamu. Mtume amekutana na Wakristo wametoka huko sehemu za mbali, wamekuja mpaka kwa msikiti wakakaa siku tatu, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapewa mpaka haki ya kufanya ibada yao. Leo sisi Waislamu tunanyimwa. Waislamu tunaelekea wapi? Namalizia, takuja kuzungumza baadaye kama nilivyoambiwa na mwenyekiti. Mtu yoyote yuko katika interfaith ni kafiri, na ukitaka dalili njoo hapa nitakupa aya. Hawa ndio ambaye waliita Mtume wakamwambia Mtume, sisi tunakubali kuabudu Allah hata ingawa itakuwa ni mwaka mzima, lakini wewe ukubali kufuata miungu yetu hata kama ni kwa istidai siku moja. Akateremsha aya Mwenyezi Mungu akasema, kul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri, hatuabudu mnachokiabudia. Mtu ambaye ako katika interfaith ni kafiri mpaka atoe shahada watu wakiwa wanaona la ilaha illa Allah Muhammadi Rasulullah mbele ya watu. Huwezi kuuza dini mudhabdhabina baina dhalika. Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul kafiruna haqa. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio hivyo hivyo tu. Huyu alikuwa kafiri mkubwa, lakini Mungu kamuongoza. Kile mchezo na Uislamu. Leo ni askari wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tukiwa bado tunamsubiri ugeni wetu vile mwingine, kijana wetu mdogo sana, kijana ambaye ni mwenye kipaji maalum kutoka kule Tanga, Tanzania. Na yeye ameomba ahudhurie mkutano huu na atafanya dua nzito kwa wale wote walioshiriki kuua mashehe hapa Mombasa. Amekuja kwa sababu maalum, atafanya dua nzito. Wallahi, nyinyi angalieni tu wanafiki kama mko hapa na makafiri. Mtoto huyu amekuja kwa kazi maalum, kuja kufanya dua. Yoyote aliyeshiriki kuua shekhe yoyote hapa Mombasa au kuua Muislamu yoyote Mombasa, wallahi billahi, tunamlilia Mungu. Mtoto yule wa miaka 7 anakuja hapa anasoma dua, na katika dua hiyo mtoto ataisoma hapa, huyo kafiri akiwa angani, basi hakikisha ndio zake zimekwisha, itakuwa sababu ya kuanguka yeye na ndege yake. Akiwa yeye ni ofisa, basi hakikisha Mungu atampa malazi ya kuhalisha kila anapokaa kwenye kiti chake. Akiwa yeye ni Muislamu alishiriki katika kuua mashehe, basi litakalomkuta ndio hilo. Lakini hapa leo tunaomba dua. Sasa tuone sisi na wao makafiri wanaua mashehe hapa Mombasa, nani mwenye dini ya kweli? Msalieni mtume wa Uislamu. Hapana kuogopa ogopa, msalieni mtume. Na dalili ya uoga ni unafiki. Ukimwona mtu moga ni mnafiki, kwa sababu Muislamu sifa yake si uoga. Si tumetoka Tanzania huko tumejiamini, tumekuja kwenu Waislamu, kwa lazima muoneshe wanaume barabara. Uislamu sio dini ya uoga woga, Uislamu dini ya wanaume. Wewe usifikiri Uislamu dini ya uyaheyahe tu. Uislamu dini ya kisawasawa, dini ambayo Mungu kawaidi waumini wa kweli watakwenda peponi. Sasa wanafiki nyie kaeni tu kwenye kalata, kwenye bao mnakunywa kahawa, msubiri. Mtakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo na Wakristo wenu.
Haya, tunaendelea sasa. Napenda nimkaribishe Dr. ambaye ni Bishop Idrisa Sasaka kutoka Kitale. Huyu ni dokta. Wadhifa wake ni dokta, sababu ni msomi. Aliyekuwa bishop, jina lake la Kiislamu anaitwa Idrisa, lile la baba yake anaitwa Sasaka, kutoka Kitale. Kwa hiyo karibu mzee wangu katika stage, anasalimia, yeah. Atazungumza kidogo kwa nini aliacha Ukristo, baadaye atarudi atafata mwingine. Karibu mzee wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri wakati huu ni wakati wangu wa kwanza tangu nizaliwe kusimama hapa mahali mnaita Tononoka. Sijawahi kusimama hapa kwa sababu nilikuwa nikija Mombasa napita upande ule mwingine naenda kuona bishops wengine kule, alafu narudi tena Nairobi. Kwa majina naitwa Dr. Idris Sasaka, kwa maana kwa udaktari wangu ni udaktari wa psychology, nina deal na vijana wale wako kwa madawa ya kulevya na wale wazimu na mambo mengine mengi. Nilisomea upande wa Israel alafu USA. Nimekuja hapa kwa sababu moja. Sababu ni kwamba mimi si mhubiri. Hiyo ndio sababu kubwa. Nimekuja kutoa ushuhuda. Na hii ushuhuda ni kwamba nimesomea kwa Ukristo miaka yangu yote, nikamaliza masomo, nikapata shahada ya udaktari na pia ya kanisa, lakini nilikuwa sijui kwamba dini ya haki ni gani. Kwa ufupi nitamweleza vile nilivyoanza kufungua macho, nikaanza kuona mbele. Kesho na kesho kutwa ndio nitamweleza mambo mengi kuhusu habari yangu. Kwa ufupi, nimezaliwa upande wa Kakamega na mimi sio mtoto, mimi niko na miaka 66 na ni wachache ambao wanaweza kuwa na miaka aina yangu hii, wachache zaidi, kwa sababu Mungu ameshanipa miaka hii yote nikae ili niweze kutoa ushuhuda, nieleze dunia mzima na Kenya mzima ya kwamba hakuna Mungu wawili ama watatu, kuna Mungu ngapi? Na huyu Mungu mmoja ndio nilikuwa nikitafuta. Nilizaliwa Kakamega, nikasoma huko, nikakuja mahali wanaita Limuru Theological College Nairobi. Nikamaliza, nikaanza kufanya kazi kama pastor na pia kama padri wa hospitalini Mathare Hospital, Kenyatta Hospital, ambaye wanaitwa chaplains. Ndio baadaye NCCK, National Council of Kenya Churches, wakanisponsor kwenda Israel ama Jerusalem. Ndio nikaanza kusomea mambo mawili, mambo ya dini na mambo ya kisaikolojia. Nikarudi nikafanya kazi kidogo na Kenyatta Hospital na St. John's Church Pumwani kama padri, ndio nikaenda Uingereza miaka 2, nikarudi Nairobi tena. Kwa ufupi nikaenda Amerika kufanya degree ya PhD, ndio nikamaliza, nikaenda kufundisha kwa university moja ya Illinois mahali wanaita Chicago, alafu Peoria. Peoria na Chicago zote ziko kwa upande wa Illinois. Baadaye nikaitwa nyumbani. Nilipoitwa nyumbani nije nisaidie kufanya kazi kwa kanisa. Mimi nilikuwa padri wa Kianglikana na alafu baadaye nikawa episcopal bishop. Na bishop ambaye anachunga makanisa ambaye ni 144 na parishes ambazo kila parish iko na makanisa zaidi ya 10. Kwa hivyo nikawa bishop, nikakaa miaka 8. Imemalizika kama mimi bishop. Sasa nikaanza kusoma kile kitabu kimoja nilipewa na bishop mmoja wa Jerusalem, Bishop Haddad wa Anglican Church in Jerusalem, Israel. Nilikuwa nasoma ni kitabu kinaitwa The Holy Quran. Hii Holy Quran nilikuwa nasoma pamoja na Biblia. Nikisoma ninaona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa akitawadha. Nikiuliza yule bishop ni kitu gani wanafanya hapo mbele, anasema hebu soma hapa. Hata Yesu mtume pia alikuwa akitawadha, alikuwa akitoa viatu, anatawadha, anasujudu. Na wakati wa mwisho alitawadha pia na wanafunzi wake, then akaweka kando. Then akaniambia Mungu ni mmoja ama ni wangapi? Nikasema si tuko na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Akasema hapana, Yesu mwenyewe alifundisha kwamba nyinyi wana wa Israeli mjueni ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa mmoja, na mimi ni mtume wake ambaye ametuma. Kwa hivyo mumuogope Mungu na mniheshimu mimi kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio nikaanza kusoma kusoma. Baada ya miaka 8 nikasema pana, hebu nitafute ukweli zaidi. Nikaenda Kitale is hapo ndio, that's the nearest place where I could get a mosque. Nikaingia huko nikasema na yule ambaye ni padri wa hapo, akanionyesha Amir Musa, ndio akaanza kunionyesha. Baada ya wiki moja nikasema pana. Kwa ufupi nitamweleza mengi kesho. Nikasema pana, nimeona yote, nimesoma kwa Biblia, nimesoma kwa Quran, therefore nitaamua kwamba la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Asanteni sana.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aya, huyo ni mzee wetu Dr. Bishop Idrisa aliyekuwa bishop na sasa ni Muislamu. Mwenyezi Mungu amuongoze na amfanye kuwa miongoni mwa wenye imani. Sasa tunaendelea. Napenda nimkaribishe Zabloni Isa Konde. Huyu yeye ni pasta, ex-pastor kutoka Malindi. Yeye alikuwa pasta kutoka Malindi. Sasa hivi tunaye hapa, alikuwa kafiri mkubwa kabisa huyu na kiongozi wa makafiri, leo ni Muislamu. Tafadhali mheshimiwa, karibu pale uzungumze na Waislamu. Naam, Uislamu mzuri. Unafikiri ukafiri unaweza kuwa sawa na Uislamu? Naam.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Mimi kwa majina nimejulikana kama Reverend Zablon Asa Konde. Hayo ndio majina yangu niliyokuwa nikijulikana nayo, na nimetangazwa kama mhubiri sehemu za Malindi, lakini nawaambia pia nimehubiri Mombasa. Kwanza Ukristo wangu nimeanzia hapa hapa Mombasa, kanisa hapo Makupa, opposite Makupa Police Station. Pana kanisa kubwa linaitwa Elim Church hapa hapa Mombasa. Pale pale ndipo nimeokokea nikifundishwa Sunday school. Mahali pale pale ndipo mahali ambapo nimejifundishia maneno ya Mungu Elim Church. Pale tulikuwa na pasta mwingine anaitwa Justus Odero. Kama yuko mmoja ambapo alikuwa pale anamjua. Tukawa na pasta mwingine anaitwa Nyawa pale pale Elim Church. Tukawa na pasta mwingine anaitwa Asa Fidara pale pale Elim Church. Ikafika wakati tukawa mkubwa anayeongoza mahali pale ni mzungu anaitwa Sikla, ndiye alikuwa akiwaongoza wale mapasta wote, kuwaeka na kuwaondoa na kuweka mwingine. Mwaka mwingine tukahamishwa pale, sisi tuliokuwa tunatoka sehemu za Kongowea tukaambiwa tuanzishe kanisa letu kule kule Kongowea. Ndipo tukaanzisha Kongowea pale mahali ambapo pana mwisho wa magari ya Kongowea pana ile liwanja likubwa na kuwekwa mikokoteni, mahali ambapo tulikuwa tukihubiria Injili. Tukaishi pale. Hapo juu pana kanisa linaitwa Kongowea Pefa Church. Ukipanda kidogo kama enda juu upande huu kunakotokea jua, utaliona hilo kanisa linaitwa Kongowea Pefa Church. Pale sisi ndio waanzilishi wa kanisa lile, tukihubiri mahali pale, na pale kwenye mikokoteni stage ndipo tulikuwa kila Jumapili tuna open air meetings.
Toka pale tukahamia mwaka wa 78, tukahamia hapo juu, tukajenga kanisa jingine hapo hapo Kongowea kubwa sana, linaitwa All Nations. Kwa wale ambao ni watembezi sehemu za Kongowea wanajua. Ninakupatia historia hapa hapa, acha Malindi. Nikawa ninasoma shule moja iko hapo Baxter, niko hapa, inaitwa Ronald Ngala Primary School. Mimi nilikuwa mwanafunzi hapo, ndipo niliposomea pale. Kwa hivyo sisemi ya Malindi tu, na kuambia ya hapa kwenu Mombasa. Nilipotoka hapo nikapewa uhamisho na Bishop Asa Fidara kuelekea sehemu nyingine zinaitwa Mazeras. Hapo ndani pana sehemu panaitwa Kokotoni, tukapanzisha kanisa hapo. Mimi na ndugu mwingine anaitwa Abulakazi toka South Africa, kaanzisha kanisa pale, nikawa pastor Kokotoni Mazeras. Tukapata usaidizi wa yule muhindi wa kokoto kujengea pale. Hata leo pana hospitali hapo mahali, na kuambia vitu vya hapa hapa. Na ibada yangu ya mwisho, sijaingia tena ibada, nilikuwa na kanisa hapo Likoni, hapo hapo Likoni, sehemu za ujamaa, ambapo akina Bakari ndipo mahali wanapofanya mihadhara. Mahali wanapofanya mihadhara ni kama hapa, na ile gorofa ile brown pale ndipo mahali palikuwa kanisa langu linaitwa Pentecostal Maranatha Church. Hata wakati nilipokuwa ninasimama pale kwa kina Bakari na kuambia mimi nimesilimu ni Muislamu, wanafunzi wangu walikuwa pale pale mahali pale. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu mimi ni Muislamu. Nimehubiri sehemu za bara, sehemu nyingine ambayo inaitwa Migori Suna. Kutoka hapo nikaingia Kisisi kukaa sana, nikaenda Kotieno pale Oyugis. Kutoka Otieno Oyugis nikaelekea sehemu nyingine inaitwa Kacheni Karitonge kule Ojaluoni. Kutoka Kacheni Karitonge nikaenda Nairobi Kawangware, nikahubiri habari njema za Yesu Kristo. Kutoka hapo nikateremkia sehemu nyingine inaitwa Oloitokitok pale Umasaini. Nikakaa Oloitokitok nikihubiri na Daniel Kisemei. Nikatoka pale nikaenda Indilali hapo hapo Umasaini nikahubiri. Nikatoka Indilali nikaenda Lang'ataingima, nikaenda Kimana, nikarudi Rombo mpaka wa Kenya na Tanzania nikihubiri Injili. Mwisho nikasema habari za bara ni basi, narudi kwetu pwani. Na nilipokuwa nikihubiri Yesu nilikuwa ninajenga shule. Nilipofika Malindi, nilipotoka kule nilipita moja kwa moja mpaka Malindi mahali nilipozaliwa. Fika Malindi, Malindi Hospital, General Hospital, wale wanaojua Malindi General Hospital, hapa opposite palikuwa na kanisa kubwa la Makuti, mimi ndiye mwanzilishi mahali pale. Katoka hapo nikaingia Muyeye, nikatengeneza kanisa na nikajenga shule kubwa inaitwa Karima Primary School, ambao ni public school, ina wanafunzi 2000 na zaidi wakati huu. Kutoka pale ukifika hapo Karima, panda juu kidogo sehemu za kwa Narani huko utaona shule nyingine inaitwa kwa Zablon. Kwa Zablon, Zablon si mwingine ndiye mimi. Shule kubwa sana utakuja kujionea pale. Mimi jambo langu liliokuwa nikifanya katika shule yangu, nilikuwa lengo langu na kusudi langu ni kulisimamisha kanisa la miaka ijayo. Na nilikuwa sidili na nyinyi wazee, nilikuwa ninadili na wale watoto wadogo. Mtoto namchukua mdogo, anafika kanisani kwangu, anasomeshwa. Misaada nilikuwa nikitoa Amerika, anasomeshwa, akisoma pale nyimbo kwanza aimbishwe za kanisa, aanze kuimba mambo ya kanisa, asomeshwe Biblia, akram Biblia. Halafu jambo jingine ni kwamba Jumamosi, Jumapili awe pale na mimi, maana ninapata msaada wa orphans kutoka Amerika na Italy. Hiyo ilikuwa si shida. Ninapatia walimu mishahara, wazazi wale ambao hawajiwezi, kwanza Waislamu wale maskini kabisa, watoto wao ninakaa nao pale Na ni kwamba sitaki habari ya Muhammad, sitaki habari gani, nataka habari za Ukristo peke yake. Na kama mtoto wako hatakuja siku ya Jumapili shuleni kwangu, atafute shule nyingine, na hapa ni bure na ni private school. Habari ya saa 8 mtoto wa nasari aende nyumbani hakuna. Nenda ukasome asubuhi, saa 8 rudi hapa, ninakuchonga mpaka nione giza, halafu nikwambie nenda, na hakika utaenda madrasa. Yani ninataka kuangamiza. Mimi nilikuwa hadui mkubwa sana wa hiyo dini, maana ilikuwa ninasema ni ya majini na mashetani, si dini ya Mwenyezi Mungu. That is what nilikuwa nina believe. Sasa nikafanya hivyo, lakini jambo la ajabu ni kwamba Uislamu anaulinda ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haulindwi na mwanadamu. Haulindwi na mwanadamu, unalindwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna atakayobomoa. Hakuna atakayoharibu. Kama ni kuharibika ungeharibika enzi zangu. Lakini hata leo wanashangaa watu wa Malindi kwamba mimi niliyekuwa nikipinga pingamizi mkubwa, leo nimekuwa na mimi na swali. Jambo la ajabu sana. Basi nalokuambia ni kwamba Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya kweli, ni dini ambayo mimi nimeamini kufa kwayo mimi mwenyewe. Kama utaichezea ichezee wewe, lakini mimi na roho yangu yote nimeamua kufa nikiwa Muislamu. Sikufata pesa. Wengine wanadhani kwamba mimi nimefata pesa. Nataka Muislamu yeyote Mombasa hapa, maana niliposilimu ilinibidi nitoroke kwetu kwa kichapo nilichokichapwa, nikatorokea huku Digo, ninakaa ujamaa. Niambie na kutokee Muislamu yoyote aliyenisaidia hata na kofia. Nyosha mkono. Sijapata usaidizi toka kwa Muislamu. Kama ni pesa jamani, tuliziacha huko tulikotoka. Huko tulikotoka kulikuwa na pesa. Watu ambao nikiwaambia kaa chini anakaa, simama simama, piga kofi, funga macho, na wafanya vipofu wote kwa dakika moja. Nikiwaambia kwamba mimi na safari ya kwenda Nairobi, ninataka wale wako na, sitaki mambo ya mia mia, nataka elfu elfu, kama watu 18, beba mkono juu. Si watu wanainua mkono kama elfu. Nawaambia mimi sitapoteza wakati wa kukusanya hiyo pesa, nitaendelea tu na kuhubiri, lakini baada ya hiyo mnione hapo ofisini kwangu, na watu wanaleta pesa. Sikulafuata pesa, nimefuata dini ya kweli, nimefuata haki ya Mwenyezi Mungu iliyonizukia. Zaidi jamani, tutazungumza bado tuna wakati. Sitaki kuwapotezea ndugu zangu wengine pia wakati wa kuongea, lakini nataka nikwambie dini hii ni ya haki. Dini hii haina tabu kabisa. Hii ndiyo dini ya kweli na ya haki, na tuenende kulingana na vitabu vile vinavyozungumza. Tuenende katika njia za dini hii, katika vitabu vyake vile ambavyo tuamuru tufanye hivyo. Hakika na kuambia hii ni dini ya haki, na itangazwe dini hii bila uoga. Mimi sijakuwa mwanasiasa. Mimi nimekuwa katika dini kutangaza maneno ya Mwenyezi Mungu, na nilivyotoka katika Ukristo nikiwa mhubiri, nitakufa katika Uislamu nikiwa nahubiri. Na hivi sasa niko katika hali ya kujifundisha, ninaendelea kusoma, ninaendelea kusoma. Ninaomba ndugu zangu Waislamu muniombee dua mnapoomba, niweze kuwa msomi, nisome hii dini, niweze kuihubiri vizuri, niwe ninajua kile ninachoongea, niwe ninazungumza kwa ushujaa kabisa katika dini hii. Kwa hivyo tutakuwa pamoja inshallah.
Inshallah. Aya, tunashukuru. Huyu ni mzee wetu naye kutoka Malindi, yeye alikuwa ni pastors. Nafikiri ushuhuda wake mmeuona, lakini huo ni nusu au ni sehemu tu ya ushuhuda. Ushuhuda wenyewe bado, kama alivyotoa ahadi yeye mwenyewe, na kama tulivyowatangazia hapa leo, kesho, kesho kutwa, Tutaonyesha uongo wa Ukristo ambao wanajifanya wanaombea viwete ni uongo. Tutaonesha hapa mwendo wa kiwete bandia, namna gani usanii unavyofanywa na namna gani Wakristo wanawadanganya watu, wanasema katika jina la Yesu pokea muujiza. Tutaonyesha hapa. Kwa hiyo tunaendelea mmoja baada ya mmoja. Sasa ni wakati wa kumkaribisha ndugu yangu maarufu, alikuwa anaitwa Bwana Laki. Nani anayemfahamu Laki hapo Waislamu? Mkono juu. Anayemjua Laki aliyekuja kuwa anasimama uwanja huu kuja kumtukana Mtume, mkono juu. Nani anasema yeye anamkumbuka Laki aliyekuwa kafiri anakuja kumtukana Mungu na Mtume hapa? Mkono juu. Sasa Laki huyo leo amekuwa sio Laki, amekuwa 1000. Mtamuona hapa. Sasa hivi anaitwa Abdullahi Laki. Laki imekwisha tena, hakuna Laki hapa. Hapa ni Abdullahi. Nampa dakika 5 za kujitambulisha. Nenda kajitambulishe, ueleze kidogo kwa nini umeacha ukafiri umekuwa Muislamu, na wewe ulikuwa kafiri mkubwa katika uwanja huu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Nafikiri ndugu zangu Waislamu, mimi mnanijua vizuri sana. Huu uwanja wa Tononoka, kama kuna mtu ambaye angepewa nafasi azungumze zaidi, manake mimi nilikuwa si kafiri bali nilikuwa ni jikafiri lenyewe. Unajua ukisema kwamba ulikuwa kafiri ni kadogo, lakini jikafiri ni jikubwa sana. Na kwa kweli kabisa ni kwamba haya maneno ambayo tutayatoa hapa ni maneno ambayo mimi ni mtu mzima, nimeweza kuzaliwa tarehe 31 Disemba 1977. Niko na mke wangu na watoto watatu. Mtoto wa kwanza ana miaka 12, alikuwa anaitwa Emmanuel. Sasa anaitwa Idrisi. Wa pili alikuwa anaitwa Emily, anaitwa Umi. Watatu anaitwa Rahma. Na mimi nimezaliwa katika dhehebu la Kisabato. Nafikiri ile pale ni Sheikh FM, ni ya Wasabato ile, ni yetu sisi ile pale, ilikuwa yetu Sheikh FM. Nimezaliwa katika hili dhehebu miaka hiyo, nimesoma primary na secondary mpaka nimemaliza yani shule yangu 1998. Baadaye tukapelekwa kwa training. Training hii ni ya department ambayo inaitwa department ya AMR department. Hakuna kanisa la Kisabato ambalo halina department inaitwa AMR, Adventist Muslim Relationship. Makanisa ya Wasabato katika hapa Coast ni 125 pwani nzima. Ukimuuliza msabato yeyote hii department ya AMR, Adventist Muslim Relationship, maana yake ni kwa nini mnataja mambo ya Uislamu? Department hii kazi yake kubwa ni kuweza kuwaritadisha Waislamu peke yake. Na sisi tukawa trained. Mwisho mimi mwenyewe nikakabidhiwa makanisa, nikakaa Kitui miaka 6 kusimamia makanisa 224 ya Kisabato. Nimekaa Kitui pale, mimi si Mkamba, mimi ni Mijikenda. Kwa baba ni Mgiriama, kwa mama ni Mduruma. Kwa hivyo nimezaliwa pale Jomvu, na kwa sababu nilikuwa nimeangaliwa nikajua kwamba huyu bwana anaweza akasumbua Uislamu, ndipo nikapandishwa cheo kikubwa. Jana tuliposikia kwamba mkutano huu hautakuwa hapa, tulikuwa na kikao pale kando pale. Kasema ya kwamba hii kitu haiwezekani, kwa sababu kwanza leo katika dunia nzima it is an international peaceful day. Leo ni siku ya amani ulimwengu mzima. Kwa hivyo sisi hatukuja hapa kuweza kuleta vita, wala tumekuja kwanza, mimi nimekuja hapa kuwaomba msamaha Waislamu.
Na mkutano huu ndio ambao nilikuwa mimi nikimtukana Mtume Muhammad. Na leo hii katika mkutano huu ni mara yangu ya kwanza kusimama na kusema ya kwamba Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake, yeye kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na nilikuwa nataka sauti hii kila Muislamu akaweze kuwa shahidi. Kwa hivyo kutuambia kwamba mkutano huu usifanyike, then hayo ni kana kwamba ilikuwa ni matusi, alikuwa hayawezi kwanza District Commissioner hana kibali cha kukataza yani mkutano kama hii Kenya nzima, hana. Tunajua sheria, tulikuwa Wasabato wakubwa wa Kisabato tunawajua wakina Samuel Ongeri, tulikuwa tunakaa naye vizuri kabisa. Marehemu Ojode ni Msabato, tulikuwa tunakaa naye kabisa. Omingo Magara wale ni Wasabato, tunakaa nao. Simon Yachai tunawajua vizuri sana wale. Kwa hivyo sheria tunaijua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi nilisilimu mwaka jana tarehe 9 mwezi wa 11 pale msikiti Masjidi Takwa Magongo. Nisilimu pale mwaka jana. Katika Uislamu niko na miezi kama naelekea mwaka mmoja sasa hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nakaa pale Jomvu, na baada ya kutaka kwenda kusoma katika Kikambala nikapata wafadhili, lakini wakasema kwamba bana, wewe jiangalie mambo ya familia yako, kasome tu peke yake. Kasema kama ni hivyo kusoma kukae. Ndipo tukazungumza na Bwana Jamal ambaye ni mtoto wa Hakika Transporters, akaweza kutujengea msikiti pale Jomvu. Kwa hiyo shule ambao naisimamia, shule ya mayatima, akatujengea Masjidi Yasir, tukajengewa pale ndani na tukaanzisha madrasa, na mimi nami ni mwanafunzi pia hapo hapo. Kwa hivyo ni mwalimu na pia ni mwanafunzi katika hiyo madrasa. Kwa hivyo tuko pale. Kwa hivyo ndugu zangu, tutazidi kuzungumzana mambo mengi zaidi. Tangu nisilimu ni harakati gani ambazo tumezifanya, na kwa vile nilikuwa nasimamia makanisa ya Ukambani ya Kisabato katika sehemu za mashambani, pia nikafanya ziara kuangalia Uislamu mashambani ukoje. Kwa hivyo nitakuja nikuelezee, nikuonyeshe picha ziara yangu ambayo nimefanya mashambani, kwa sababu nilikuwa na uchungu. Nimejenga makanisa mengi kabisa, nimefanya kazi nyingi ya ukafiri. Sasa hii nataka at least nifanye mambo ya heri, ili kwamba yale madhambi ambayo tuliyafanya ndugu zangu ni mengi. Kuna mambo mengine ambayo wewe hata tukikuelezea, Waislamu wale wenye jazba, nikikuletea kitabu ambacho tulikuwa tumekiandika hapa sisi wenyewe, mimi nikiwa kiongozi wa kikundi cha Hizbul Masih International, wewe ulikuwa mnaambiwa kila mmoja aandike kitabu cha kuutukana Uislamu, alafu yule ambaye atakuwa ameutukana Uislamu zaidi sasa yeye ndiye anakuwa kiongozi. Mimi siku moja nikaandika kitabu kinasema tabia mbaya ya Mtume Muhammad. Kitabu hicho nikakiandika, na niliposilimu nikaenda nikavichoma vyote hivyo vitabu. Na kuisoma Qur'ani unaambiwa kwamba igeuze hivi, igeuze hivi. Mwenzangu, ndugu zangu, wasema haya maneno ambayo ni ya kusikitisha. Mwenzangu mwingine akaandika kitabu kinasema ya kwamba Mtume Muhammad alikufa na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hivyo haya ni madhambi makubwa ambayo yanafaa toba ya haraka, na toba yake ni kusilimu peke yake. Na ndio maana ndugu zangu, mimi ni Muislamu, naitwa Abdullahi, mimi ni ndugu yenu. Kama mlikuwa mmezoea kwamba nakuja hapa kusema kwamba Yesu ni Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu, mimi nasema ya kwamba kulu Allahu ahad, Allahu samad, walam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, maneno amezungumza Laki hapa kwa kweli yanatia uchungu. Kama Laki yeye akiwa kama Mkristo, wanaketi vikao au shula ya kujadili namna gani ya kuwabatiza Waislamu. Sasa hebu jifikirieni Waislamu wa Mombasa, lini mliwahi kukaa shula ili kufanya mashauriano Namna gani ya kuwabatiza Wakristo? Lini? Kwani ya kuwasilimisha Wakristo. Lakini wao kama wao ndani ya ardhi za Waislamu wanakaa kujadili namna gani ya kuwabatiza Waislamu. Lakini baya zaidi, maskini ya Mungu, Waislamu wametulia vizuri, wao wamebaki msikitini tu, Allahu Akbar, sami Allahu limani hamida.
Si hapa ama? Hii inabidi ufikishe tena kidogo chini ama?
Lakini Mungu anasema sio wema tu kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali.
Ah.
Mungu anasema sio wema.
Sawa. Hii haishiki, haina shida.
Sasa Muislamu asije akadanganya muda wake akasema kusali kwake yeye tayari ndio kishafanya wema, anasubiri pepo. Hakuna pepo ya namna hiyo baba, kwa sababu Mungu sio mjomba wetu.
Ashika. Ah, okay.
Hakuna pepo ya namna hiyo. Sasa kwa haraka, muda unakimbia, napenda sasa nimkaribishe shekhe wetu vile vile kutoka Tanzania huko, maarufu kama Maulana.
Hii tupige tepu pia ile.
Maulana ni jina lake.
Hii tupige tepu.
Nitamkaribisha na yeye aje atoe salamu za Waislamu wa Dar es Salaam
Na hii pamoja na hii. Ipige na hii.
na kuzungumza na Waislamu, na baada ya hapo atamkaribisha sasa shekhe mdogo mdogo na yeye awasalimie, na baadaye ndio tuingie katika mtanange. Msalieni mtume Waislamu. Tuingie katika nini Waislamu? Mtanange. Na shekhe huyu kama tulivyosema, we kama unapinga we pinga tu. Ataomba dua huyu mtoto. Ataomba dua kwa sababu ametembea maeneo mengi sana. Alikuwa na ndugu yangu Shekhe Maulana Oman, wakaenda Dubai, wametembea falme zote za Kiarabu na huyu mtoto, na kule ndiko kwenye Uislamu, na Waislamu wote mashehe wako huko na huku wako mashehe vile vile. Lakini walikwenda wakamsikiliza huyu mtoto nini alichokisema na ndugu yangu Maulana. Sasa hapa leo atafanya dua. Naomba mnieleze, narudia tena, atafanya dua kwa sababu Kenya kumekuwa na matatizo sana, na hasa Waislamu wao kwa wao. Atafanya dua. Tunasema hivi, yoyote aliyehusika kuua shekhe yoyote Mombasa, basi dua itafanywa hapa kuanzia leo, kesho na siku ya mwisho. Wallahi nakwapieni, nakwapieni, ole wake yoyote aliyeingia katika fitina hiyo, amekwisha, amekwisha. Nyewe fanyeni mchezo tu. Sasa nimkaribishe Alhabibi Maulana aje amkaribishe shekhe mdogo mdogo ili aweze kuwasalimia na yeye Waislamu. Alhabibi Maulana, tafadhali karibu. Hawa ndio Waislamu wa Mombasa na ndio mujahidi wenyewe hawa, wacha Mungu wa Mombasa ndio wako hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Alladhi tafarrada bil 'izzi wal qudrati wal 'azamati wal kibriyai wa huwa al jamal. Alladhi a'ada al muttaqina jannatin tajri min tahtiha al anhar. Alladhi hadana lihadha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Al-ghaniyu amma siwah al-muftaqiru ilayhi kullu ma ada. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man nasrahu wa wala, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, pia na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu na imani wapo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu aliyotuwezesha kuweza kukutana katika mkusanyiko huu mkubwa, tena sio kwa ujanja wetu, bali ni kutokana na mapenzi makubwa ya la ilaha illa Allah. Haukuweza kusimama mkutano huu kwa siku hii ya leo Waislamu na wasiokuwa Waislamu hamkuweza kuja katika mkutano huu kwa siku hii ya leo isipokuwa kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu. Kuna wengine hawakutaka mkutano huu uwepo, binadamu au viumbe, kwa njia zote. Labda miongoni mwa hao kuna watu ambao hawakutaka mkutano huu uwepo, labda kwa sababu ya chuki tu ya kiimani, kwamba ukiwepo mkutano huu imani za watu zitakuja juu, kwa hiyo wakaamua ili usiwepo. Labda inawezekana ikawa kuna wengine miongoni mwao labda Waislamu kwa sababu zao ambazo zipo kinyume nyume, wakataka tu kwamba mkutano huu usiwepo, na kama ukiwepo basi kuna faida fulani, watu fulani au kundi fulani labda wataonekana wako juu, kwa chuki tu wakaamua usiwepo. Lakini pia ni viumbe. Lakini yule Mwenyezi Mungu ambao Al-Hayyu, kwanza yuko hai, Al-Qayyum, na yeye ndio msimamizi wa mambo yake. Yeye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapotaka jambo lake Mwenyezi Mungu, yeye kama yeye analiambia tu jambo kuwa, kisha lile jambo huwa linakuwa. Sasa watu hata wakikusanyika, watu 800, 10,000, laki, wakakusanyika wakasema kwamba hamna, basi Mwenyezi Mungu akasema upo, hilo jambo linakuwepo. Tusemeni la ilaha illallah. Sasa hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyoziimarisha zile imani zetu na tukaweza kulitekeleza lile ambalo liliokuwa limekusudiwa. Tusemeni alhamdulillah. Lakini pia tuna budi ya kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, abarun nasi bin nasi wa awsalu nasi bin nasi, huwa alhabibu alladhi turja shafa'atu wa huwa sayyidu yawm alqiyama alladhi fa'allamana din alislam wa hadana ila alkhairi wa abadana ani shari. Huyu si mwingine isipokuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa mapenzi makubwa kabisa wale Waislamu wanaojua Uislamu, maana kuna Waislamu wanaojua Uislamu kwa maana ya Uislamu, na kuna wale Waislamu wasiojua Uislamu kwa maana ya Uislamu, na wao wakadai wamo katika Uislamu. Ni makundi mawili tofauti. Sio kila mtu anaitwa Bakari ukajua ndio Muislamu au Ashura ndio Muislamu. Jina si Uislamu. Kuna nchi nyingine tumetembea huku, majina utakuta mtu anaitwa Fatuma lakini sio Muislamu. Sio mbali Ethiopia tu hapo. Kuna majina ya Kiislamu lakini Wakristo wote. Sasa tunachopenda kuzungumza ili watu wapate kutufahamu, wallahi kwa Muislamu anaujua Uislamu wake ambao ndani ya moyo wake hakuna chembe ya unafiki, wallahi nasema tuwapongeze hawa ambao walioandaa mkutano huu kwa sababu una faida kubwa sana. Lakini mkutano huu wameandaa wale ambao mwanzo hawakuwa Waislamu. Maana uelewe vizuri, mkutano huu wameandaa watu ambao mwanzo hawakuwa Waislamu. Narudia mara tatu, witiri, uelewe vizuri. Mkutano huu waliouandaa ni wale ambao mwanzo hawakuwa Waislamu, lakini sasa ni Waislamu. Sasa usije ukajiuliza kwa haraka haraka, kama walioandaa ni wale ambao mwanzo hawakuwa Waislamu, sasa je, mbona wale ambao waliokuwa Waislamu toka mwanzo, mbona na wao wapo na wakishirikiana? Jibu hivi, hawa waliotoka katika ukafiri, katika ushirikina, katika giza, wakati walivyokuwa kule, wao walikuwa wenyeji katika ukafiri wao kama walivyojifahamisha, lakini walivyoamua kuama min alkufri ila alimani, kutoka katika ukafiri kuingia katika imani, inamaanisha kwamba weshakuwa wageni. Algharibu a'ma wala ukana basira, kwa kuwa mgeni ni kipofu, lau kama anaona. Kwa hiyo lazima Wampate mtu wa kuwaelekeza. Na ndio maana ukitaka kusilimu anatafutwa shekhe au mwalimu au mtu yoyote anayejua, ndio anawaambia kusilimu, sema maneno haya, ndio anatamkishwa shahada, yule anakuwa ndio mwalimu wake au kiongozi wake. Na kisha akaambiwa, bwana, ukitaka kuwa Muislamu baada ya kutoa shahada unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Sasa kitu ambacho wao walichokifanya ni kizuri, hawakukurupuka tu juzi na jana wakafanya, wakafikiria yale ambayo walioyafanya nyuma. Wakati wapo Waislamu wamezaliwa katika Uislamu wao, kuna wengine wamezaliwa katika Uislamu mpaka hivi sasa tunavyosema, huenda pengine ukimuuliza katika Qur'ani ana sura mbili, Suratul Fatiha, Alhamdu, kwa sababu hiyo inatajwa sana kwenye itima, Fatiha inasomwa sana, ataijua hiyo. Au katika sehemu yoyote ya dua Al-Fatiha inasomwa sana, atababaisha. Hata akisema gairil mauzubi alaihim wala zwalina, tayari ameshafuata, kakosea herufi tu, lakini mfumo amefuata. Wapo Waislamu hao, lakini ukimwambia sura nyingine hajui. Wapo Waislamu namna hiyo. Kuna Waislamu wengine ndio wamesoma, ameshia juzuama, wengine kidogo, na wengine ushasahau kile alichokuwa amesoma, imebakia historia. Huyo sasa hana habari ya kuswali, wengine hawana habari ya kufunga, wala hawana habari ya sadaka. Wamebakia wao ni Waislamu kama Waislamu, washabiki wa mipira na baadhi ya mambo mengine na mambo ya kisiasa. Lakini hawa baada ya kufanya ukafiri sana na kujua kwamba wameharibu, walichoamua wakaona watoke. Wakatoka katika dini yao wakaingia katika Uislamu. Hawakuridhika na mambo ya kusali peke yake, wakaona hapana, yale tuliokuwa tumeyafanya, tuliokuwa tumeharibu, tumeandikiwa dhambi kwa kadri tulivyokuwa tunakufuru, tunamtukana Mtume, tunatukana Qur'an, tunamtukana Allah, tumeandikiwa madhambi. Sasa cha msingi sio kuendelea tunakuswali, lazima tuwaambie watu waliokuwa wanatuamini kwamba kule tulikokuweko sio, na kuna ubaya huu na huu na huu, na ikiwezekana wale watoke, na hawa Waislamu wawe na imani yao imara, ili wasije wakawadanganya watu wakaacha Uislamu na kuingia katika dini nyingine. Hii ndiyo ilikuwa maana yao na ilhamu ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu, wakaona ubora wajikusanye au wajiite, wapeane taarifa ili wafanye mikutano kama hii kujipa nguvu na imani wao, ili Waislamu wapate kuwatambua kwamba wao ni Waislamu, wametoka katika ukafiri na kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo wameingia katika neema, neema ambayo sisi tumezaliwa nayo, tulikuwa Waislamu toka kuzaliwa, lakini wao neema hii wameitafuta. Kwa hiyo ina maana wakishaingia katika Uislamu tayari kuna viongozi katika Uislamu, na wao jukumu lao kama wageni kuusoma Uislamu, na wale wa wenyeji jukumu lao kuwakaribisha na kuwafundisha katika Uislamu. Lakini ukishaingia katika Uislamu, uzuri wa Uislamu, aliyekuwa Muislamu akajua Uislamu ndiyo mwenye mali yake Uislamu. Katika Uislamu kuna vyeo. Huu utakuta imamu, huu utakuta pengine shekhe, bwana, huu utakuta kadhi, kuna vyeo. Lakini yule anayeongozwa ni mali yake Uislamu, na anayeongoza ni mali yake Uislamu. Huyu anayeongoza akivunja sheria atalaumiwa na Mungu, na anayeongozwa akivunja sheria atahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo nimekukamilishieni dini yenu, na mimi Mungu nimetimiza neema zangu kwenu nyinyi wanadamu, na pia nimeridhia na nimependelea kwamba Uislamu huwe dini yenu. Kwa hiyo dini ya Uislamu si mali ya shehe tu peke yake, akawa na amri yeye na Uislamu, akisema yeye ndiyo yeye, pengine yale anayosema yako nje ya Uislamu. Watu wakafuata maneno ya shehe wakaacha maneno ya Uislamu. Kwa hiyo dini hii sio labda ya ustadhi tu kwamba akisema yeye basi yeye ndio kasema. Akisema kwa kupatia anapongezwa kwa kupatia kwake, na akikosea lazima ataambiwa na atakosolewa kwa kukosea kwake. Sio ile ana kabiru fa'dhimuni, mimi ni mkubwa tu niheshimuni. Utaheshimiwa ukipatia na utakosolewa ukikosea. Ndio uzuri wa Uislamu. Ukikasirika imekukolea, ukifurahi imepatiwa. Kwa hiyo uzuri wa Uislamu ni kuambiana ukweli. Kwa hiyo hawa wameingia katika Uislamu, wameingia katika neema. Kwa hiyo sisi pamoja na wao tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja ili kwamba kuendeleza Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengi ya kuweza kuyazungumza, lakini tutazungumza kwa uchache kwa sababu Kama akili yako ilikuwa timamu, hawa waliotoka kwenye ukafiri mpaka sasa wameingia kwenye Uislamu, kila mtu kazungumza kwa ufupi sana, lakini na imani kwamba katika moyo wako, kama moyo wako sio wa kutu, maana kuna watu wengine wana mioyo kama majiwe wasiotafakari, lakini kuna wengine ambao vifua vyao vipo kwa ajili ya kuyapokea haya kiusahihi, na imani kuna vitu tu fulani utakuwa umeshagundua vya maana sana. Hawa ni watu wakubwa na wengine mnawajua, wanaamua kutoa ushuhuda mbele za watu. Leo wasiokuwa Waislamu akisilimu mtu mmoja tu, tena pengine ni muadhini tu, anaadhini tu, watamtangaza kila sehemu, kasilimu shehe mkubwa sana, amesilimu imamu, atapewa vyeo vyote, na kwenye majukwaa atatangazwa, kwenye viwanja vyote atatangazwa, ili watu wapate nguvu. Lakini hawa kwa uchache wao wakaona hapana. Kuna wengine kama sio kutoka Kitale, wengine Malindi, sehemu tofauti, wamekuja kwa ajili ya kudhihirisha imani zao mbele za watu. Na wanavyodhihirisha imani hii kwamba ina maana kwamba mwatambue na wao Waislamu, na alotupendelea Uislamu ni Mwenyezi Mungu. Utashangaa swala la ajabu, Muislamu mwenyewe ndio anakuwa wa kwanza kupiga vita mikutano yenyewe, kupiga vita mikusanyiko, kupiga vita harakati zenyewe. Sasa kama utapiga vita hawa waliosilimu wanaandaa jambo, wewe Muislamu aliokukuta kwenye Uislamu wako eti wewe ndio unakataa. Sasa unataka vipi? Warudi kwenye ukafiri au wawe njia panda wasirudi na huku wasiende, na itakuwaje? Maana mambo mawili tu, kuna kulia na kushoto, juu na chini, giza na nuru, baba na mama. Hamna mtu ana mama wawili, anazaliwa hapa afu baadaye anakuwa mimba, alafu anaingia tena katika tumbo jingine anakuwa na mama wawili. Hilo halipo. Sasa mambo ni mawili tu, wametoka huku wameingia huku. Sasa leo sisi Waislamu wenyewe baada ya kuwapa moyo, kuwapa nguvu ili waingie katika Uislamu na kuwafundisha na pia vile vile kuwafanyia mikutano mbalimbali, kuwaandalia ili waseme watu wapate kuwasikia, sisi wenyewe ndo tunawatengenezea majungu. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wangapi ambao walishiriki kwamba mkutano huu usifanyike? Yaani ukifanya mkutano wao wanachukia kabisa. Wangapi walishiriki? Wanyoshe mkono juu. Yaani hata kama mtu alishiriki anasema wewe piga huu hata sinyoshi. Kwa sababu kuna wengine hapa sio wamekuja kusikiliza kweli, wengine wamekuja kuangalia utakuwepo kweli au uongo. Na kama utakuwepo, hawaji polisi pale, ndio utakuta mtu kakaa mbali kimchoro mchoro, yani ikija yeye hayupo, taratibu anasogea. Sio kwamba watu waliokuja kwa maneno yanawakolea, uongo. Ndio maana utakuta mtu kakaa hapa, mtu shehe anaongea, yeye anageuka kulia, anageuka kushoto, maana vipi safi, usalama upo au imepaki pembeni. Wewe shehe, mtu anaongea hapo, unageuka geuka, unatafuta nini ulichokisahau kwenye mkutano? Sasa wote ambao tuliohudhuria hapa tunataka tujuane na Mungu awe shahidi. Kama wote tumekuja kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwamba hili jambo tulolijia hapa ni jambo la kiibada na ni jambo lina dalili. Hamna mtu yoyote atakayosema ule mkutano umekusanyika hauna maana yoyote, hauna manufaa yote katika dini, hakuna dalili ya aina yoyote. Kama kuna mtu anasema mkusanyiko huu ambao uliotengenezwa ukaundwa, anasema pale hakuna faida yoyote na hauna maana na hauna dalili kwenye kitabu au suna, kabla tujaendelea, huyo mtu kwanza nyoshe mkono juu. Maana pale kuna meza ile, pale kuna kiti kimoja cha Wakristo, kiti kimoja cha Waislamu wanafiki wanakaa pale. Viti viko viwili. Anaosema ule mkutano hauna maana yoyote, hakuna faida yoyote, ubora mtu aendelee tuna shughuli zake, anyoshe mkono akae pale. Sio baadaye tena mtu anaenda kusema vichochoroni huko kwamba anapindua pindua mikono. Hatutaki unafiki. Kaa hapo, naona shehe anakuja huyo. Sasa wewe ukisikia maneno kama hayo usinyanyuke. Kunyanyuka unaonekana wewe na watu wana hamu. Maana tunalamba Kristo, tunalamba hata wale wanafiki sasa hivi. Mpe mgeuzie. Toa aya kwa maua ufai. Aya zimejaa kibao katika Qur'an, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Aya zimejaa nyingi tu katika Qur'an kwamba watu waamrishe mema. Na kazi hii ndugu zangu ndio aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira.
Sasa aya hizi zipo kwenye misafu. Tatizo sijui watu hawasomi au hawazioni au sijui hazisomwi watu wakasikia, imeshakuwa msiba. Dini hii imekuja ngeni na itabakia kuwa ngeni. Sasa ndo maneno sasa yanatimia katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliposema, yoyote miongoni mwenu nyinyi Waislamu atakayeiacha dini yake, Mungu anachokifanya ataleta watu wengine ambao watakayetoka katika ukafiri. Wao wakija sasa wataipigania dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza wao wenyewe watampenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawapenda, na alafu wenyewe watakuwa na nyoyo thabiti kama wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akitokea mtu akiwalaumu, wao wenyewe binafsi hawataogopa lawama ya mwenye kulaumu. Na ukiangalia kweli, kila anayepanda hapa miongoni mwao maneno yao mmeyasikia, inaonyesha hakuna hata mmoja wa kurudi nyuma. Hata ikija hiyo gari na ile mwe mwe mweru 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 mweru, hawa wote wanabakia. Sisi tutakimbia na viatu vyetu, lakini hawa wanaonekana wanabaki. Kama Waislamu watabakia, inawezekana kawa wachache wale wenye imani. Sasa hawa ndio maana unaona wakali kabisa, sheria wanasimamia bwana, na Uislamu wanataka kusoma vizuri, lakini sie wenyewe tuliozaliwa katika Uislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hata kama sisi wote tukiwakataa hawa tayari wameshaingia katika Uislamu na wanapata ujira mara mbili. Mara ya kwanza kumkubali Nabii Isa zamani, na mara ya pili kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yale makosa yote, mitusi mikubwa mikubwa ya kutokana na Uislamu, kumtukana Allah, kutokana na Qur'ani na Muhammad, midhali wamesilimu tayari wameshatubia. Na Mungu anasema katika Suratul Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha ulaika yubadilu Allah sayiatihim alhasanat. Ila aliyetubu na akaamini Uislamu sawa sawa na akamwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, basi Mwenyezi Mungu watu hao anawasamehe yale maovu yao, ile midhambi waliokuwa wanaitukana zamani, kumtukana Muhammad hadi watu wanakasirika. Yubadilullah sayiatihim, Mwenyezi Mungu anabadilisha ile madhambi yanakuwa mema. Kwa hiyo wenzetu wameshatuzidi kwa zile thawabu, ile mitusi yote Mungu kabadilisha imeshakuwa thawabu. Kaangalia aya ya 71, ya 71, 72 na 73 utakutana na hayo maneno. Sasa ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya kwanza. Kama leo ni siku ya kwanza, kwa sababu tumeanza muda mbaya kwa sababu ya swalatul Juma na kujiandaa